Habari mtazamaji wa Simamia TV, mimi ni Mwafrika, nipo kwenye kipindi kama kawaida, na leo tupo na mgeni ambaye ataenda kujitambulisha mwenyewe, lakini kwanza nikwambie unaweza ukasubscribe hapo chini, lakini ukaweka maoni yako kwa kile ambacho naenda kuzungumza, na vile vile utashare na wengine wengi zaidi wezavyo, ili wapate kufikia Simamia TV mahali popote duniani walipo. Nipo na mgeni kama nilivyokuambia, nitaenda kuzungumza naye. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Okay. Kwa mtazamaji ambaye anakutazama muda huu wa Simamia TV, mimi ningependa ujitambulishe mwenyewe kwanza kwake, wewe ni nani kwa majina, alafu tutaendelea na mengine.
Asante kiongozi. Mimi kwa majina naitwa Munir Jibril ambaye nimezaliwa katika taifa hili la Tanzania. Nimezaliwa sehemu inaitwa Rulenge pale na nimesomea pale Rulenge mpaka kuja kuhamia katika kata hii ya Kabanga. Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba wilaya hii ni mzaliwa
Ni mzaliwa wilaya hii ya Ngara. Okay, kwa nataka kujua kidogo kwa historia yako fupi ya kwenye upande wa elimu, labda umesoma elimu, maana elimu kuna elimu ya dini, kuna elimu hii ya ambayo ya dunia ndio nasema.
na ya dunia na
We, elimu ipi ambayo wewe umesoma sana hapa?
hapa Tanzania. Hapa Tanzania kabisa, kwa uwazi ni kwamba mimi nilianza kusoma ni mtoto mdogo. Nilivyoanza kwenda primary walinikatalia kwanza darasa la kwanza. Akaniambia bado mdogo tena, akaniambia mwaka huu inaanza vichekechea. Kwa hiyo vichekechea vya mwaka 80 pale nilianza. Basi nikaendelea mpaka primary, nikasoma mpaka darasa la saba pale Rulenge na kujiendeleza katika masomo mengine ya kizungu katika shule za kizamani pale. Unaona shule zote zilikuwa shule za hafifu hafifu, yani kidogo zipo chache katika mazingira yetu, lakini kujiendeleza ilikuwa lazima.
Chache. Uliendelea la saba ukafaulu ukaendelea mbele.
Basi hapo ndipo nilipopata kuwa nimechagua kwenda kusomea upadre. Padre nikawa vile vile sikuukaamu zaidi, lakini sikuusomea sana zaidi.
Ulienda kusoma na upadre?
Pale nilipata washauri wengi sana wa kuangalia masuala ya uchamungu, kwamba Mungu ni nani. Sasa pale ndio nikapata fursa ya kubahatika kuwa nimekuwa na Muislamu pale pale, nikaanza kusoma Uislamu. Sasa nilianza kusoma Uislamu, kuna bwana mmoja alikuwa anaitwa Sheikh Abdallah, ndiye nimekuja kukuliamo sana na yeye vile vile ndani ya mtaa huu wa Kabanga. Nikawa namsogelea sana kwa ushauri na maneno ya dini sana zaidi. Halafu baadaye, baada ya kuona sitaendelea zaidi, nilitoka nikaenda mpaka Bujumbura. Bujumbura nilisomea pale kwa mashekhe tofauti mpaka nikapata na shekhe mmoja wa Kihindi ambaye katika awamu ya mwisho sasa hivi ana taasisi sehemu inaitwa Kirundo, anaitwa Sheikh Khalili, ipo inafanya kazi mpaka sasa.
Ipo Burundi.
Kwa hiyo ile shule inahifadhisha mpaka Qur'an, kiasi kwamba ile shule alitaka kunijengea hata mimi mazingira ya Kigali, na kwenyewe nilisomea vile vile na wenyeji Rwanda.
Rwanda.
Sasa nikawa katika harakati hizo nakuja tena hapa Kabanga. Hapo hapo nikawa niko ndani ya mahubiri ya humo Kabanga, nilikuwa nakuja na hubiri pale msikitini. Wakati ya Sheikh Abdallah akiwa hai, alikufa mwaka 2005, ambaye ni baba yake na Sheikh wa wilaya wa sasa hivi, kiasi kwamba michakato inazidi kuwa mikali ya kuweza kututia katika mashaka ya kuwaongoza jamii katika ukweli wa Mwenyezi Mungu. Sasa mimi nikawa nina hali ya kipaji ninaoona maalum, kwa sababu Mwenyezi Mungu katika Qur'ani, a'udhu billahi minash shaitani rajim, anasema katika sura ya 4 kuna mstari wa 117, anasema huyo Mwenyezi Mungu tunamsema tunamuita Allah, anasema badi'u samawati wal arda wa idha qada amra fa innama yaqulu lahu kun fayakun. Kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye aliumba mbingu na ardhi, akitaka jambo anasema liwe na linakuwa. Sasa hapa ndio maana na pendelea zaidi kuwafahamisha wenzangu Fadhila hiyo ya Mwenyezi Mungu kwa wanadamu wote, kwa sababu kuna lugha wanatumia katika Kiarabu kwamba kuna neno kuja ni khasu li umum au khasu li umum. Maneno yanakuja yakawa ni kwa watu wote jumla duniani kutoka kwa Mungu, ambayo si kwa mtu mmoja kwamba itakuwa ni shinikizo lake yeye binafsi kwamba litamsaidia yeye, bali ni kigezo cha kuwasaidia watu wote wenye utashi wa kumtafuta Mwenyezi Mungu wakakifanyia kazi. Sasa maneno yanakuja, kuna yanayokuja ni lazima kwa watu wote na yanayokuja ni kwa mtu binafsi ambaye anaye katika kufahamu.
Kuna kwenye jamii yetu ambazo tunaishi kumekuwa na mafikirio ama fikra ambazo tunazo kwamba kwanza tunaamini kwa Mwenyezi Mungu ni sehemu ambayo ndo kimbilio letu pekee kwa binadamu sote, haijalishi ni dini gani, maana unakuta huyu yuko labda ni Mkristo, huyu Muislamu, lakini atapopata na shida lazima atamtaja Mwenyezi Mungu. Lakini kuna viongozi sasa wanatuongoza kwenye imani zetu, kwenye dini zetu, na imekuwa ni watu tunaamini ambao mimi sina elimu kubwa ya dini. Tumekuwa tunaamini kwamba viongozi wa dini hawakosei, ni watu ambao tunaamini ni wa peponi moja kwa moja, au wengine wanasema wa mbinguni moja kwa moja. Lakini pia kuna matendo ambayo yapo yanaonekana, lakini kama watu wa chini, kwa sababu ni viongozi wa dini, tunashindwa kuongea. Labda kwa upande wako unalizungumziaje, kama ikiwa ni mtu ambaye umesoma sana dini na labda vitabu pia vinasemaje?
Naam. Asante kiongozi. Katika hilo, kwa viongozi ambao wapo katika viti kwa nguvu za kuongoza jamii, wakosao wapo. Kwa jibu la haraka. Wanaokosea huwa wapo kabisa, yani ni 100 kwa 100.
Wapo
Kwa sababu mimi katika upekuzi wa Biblia nafsi yangu inanipa uhakika wa maneno yalimo ndani ya Mathayo sura ya 23 kuanzia mstari wa kwanza kuna maneno wanasema kuwa Yesu alisema. Sasa pale nikisema wanasema kuwa Yesu alisema, huwaga naweka na pointi ya nguvu kwa Mwenyezi Mungu niliyo nayo ya kusema kuwa wanasema kwa sababu hawatendi. Mara nyingi unakuta kuna kupotosha. Kwa sababu wanasema kuwa waandishi na Mafarisayo wameketi katika kiti cha Musa. Wawaambiayo muyatende, lakini wayatendayo msiyatende. Kwa sababu wayasema wasiyoyatenda. Wanapenda kuitwa Rabbi, yani kuitwa Rabbi ni kuitwa Mungu moja kwa moja. Katika Kiarabu neno lile lipo. Inasemekana Rabbus samawati wal ardi wama bainahuma arrahman la yamlikuna minhu khitaba. Kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye Mungu wa vilivyomo mbinguni na ardhini, hakuna anayemiliki kuita kwake. Yaani yeye akiita ameita, hakuna anayezuia. Ni sawa na mtu kufa. Mtu akiwa ni wakufa, hata kama ameuawa kwa sumu, Lakini amekufa.
lakini amekufa.
Sasa pale sisi katika mazungumzo ya Muhammad anasema mtu akishafariki akazikwa, tusiseme kuwa amekufa kwa sumu wala kwa nini, bali pale pale Mwenyezi Mungu ile sumu ameifanya sababu ya kumuondoa duniani. Sasa idha qada amra, kama nilivyotangulia, anasema fa innama yaqulu lahu kun fayakun, anasema leo linakuwa. Sasa kwa Yesu pale waandishi na Mafarisayo wanapotosha, wanapenda kusalimiwa na kukaa kwenye viti vya mbele, yani wanapenda heshima. Kwa hiyo katika dalili za kupoteza, akija asiyeelewa anaweza akapotezwa, anakuwa yule bwana yeye ni mheshimiwa tu, yani asiwe wa kusemwa, asiwe wa kusemwa kuwa amekosea. Yale makosa ya yule kiongozi yasionekane wala usitamke kuwa amekosea. Hili jambo Nabii Muhammad yeye alisema akisema kuwa sayatu ala nnas wa ashaddu al'adhab, itafika siku watu wapate adhabu nzito. Anasema ambao ni alulama isui, walimu wabaya, wajuzi wabaya, wale wanaopotosha. Hilo neno la Muhammad linawasiliana na lile la kwenye Biblia pale, ambao ndio wale waandishi wanasema na Mafarisayo, wale ni viongozi wale. Wale waandishi na Mafarisayo katika Uislamu wanaweza wakawemo wanaopenda heshima, lakini katika mazungumzo yao wakidhihirisha hata neno la kweli ndani ya kitabu, wafuasi wao wakiwachunguza wanawakuta ndani ya makosa katika vitendo kule nje. Naweza nikatoa hata mfano wa Wa uzinifu tuseme. Uzinifu unaweza ukatokea hata kwa kiongozi yoyote ndani ya viongozi wa dini zote.
Dini zote.
Unaona? Sasa katika Uislamu Mwenyezi Mungu sisi anatuambia kwamba muumini sahihi anasema la yashhaduna zura, hawaingii wala hawashuhudii unakotendeka uchafu. Madhambi hayo watu hawayashuhudii. Ndio maana unasikia ndani ya Uislamu kuwa mzinifu aweza kupigwa hata fimbo 100. Unaona? Ile ni kemeo kubwa ambalo Mwenyezi Mungu aliliweka ili viongozi waangalie wao kwanza, wasiwe mstari wa mbele kwenda kutenda hayo makosa. Kwa hiyo utakuta katika Timotheo vile vile sura ya 4 kuna maneno Paulo alimwambia Timotheo kwamba mithali za wazee na maneno yasiyokuwa ya dini usiyasikilize.
Mithali za wazee
na maneno yasiyokuwa ya dini usiyasikilize. Yaani maana anarudisha sheria mkononi kufanyia kazi kwamba mtu asiende nje. Sasa unakuta sisi kama Waislamu anaweza katokea kiongozi ndani ya Uislamu akaharibu, lakini wafuasi wakaona uoga, wakahofia kusema. Sasa ile kuhofia kusema ni kumpa nafasi kubwa zaidi ya Mungu alivyotaka kwamba kila mmoja awe huru kuona ukweli na kuutendea kazi. Na hilo limesimamiwa katika mlango mmoja wa Qur'ani. Yani Qur'ani nzima imekuja imesimamia yale niliyosema kwamba kuna yanayokuja khasu li umum, yanayokuja maneno yanayokuja katika jumla ya watu wote. Kwenye Qur'ani sura ya pili anasema kwamba ya ayuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum, kwamba enyi nyinyi watu muabudu Mungu wenu aliyewaumba akaumba na waliowatangulia. Ina maana hao washakufa washakwenda. Sasa anasema katika mwisho wa maneno yale, kufanya hivyo anasema la'allakum tattaqun, hiyo inaweza kuwafikisha katika njia ya uchamungu. Kwa hiyo inaonekana maneno yanakuja ni ya wote kwa Mungu ili wote wawe jumla kwa pamoja.
Okay. Naamini umejibu vizuri swali langu.
Naam.
Tukiwa tunaenda kumalizia kipindi, kuna mtu ambaye mtazamaji anakutazama sasa hivi.
Naam.
Unaweza kumalizia kipindi kwamba kwa swali langu kwamba kuna tofauti gani kati ya tofauti sasa kutofautisha shehe, kutofautisha imamu, kumtofautisha mtu labda ameitwa ustazi na vitu kama hivyo, tofauti yao iko wapi?
Shekhe katika Kiarabu kuna shekhe mzee wa umri anaitwa sheikh, na yeye anaweza kuwa sheikh katika umri. Katika maneno ya sheikh kumuita shekhe mtu, kuna shekhe kielimu, kuna na shekhe kiuzee hata kama hana elimu. Kwa hiyo lile neno linagusa sehemu mbili.
Mbili. Kumbe unaweza kumuita mtu shekhe alafu akawa ni mzee.
Mzee. Kwa uzee wake. Mtume yeye anasema katika adabu za kuheshimu, mheshimu mzee hata kama hana elimu, kwa sababu uzee wake ule umempitisha kwenye mambo mengi, anaweza kashauri kijana mambo ambayo yanaweza yakamtilia katika maisha bora, asipotoke katika mambo ya maasi. Kwa hiyo mzee anaweza kashauri. Kwa hiyo wanamuitaga sheikh katika uzee. Katika maneno ya Qur'ani yapo ambayo Musa nabii alienda katika safari yake alipokuwa anahama kukimbia kimbia mazingira ya kwa Farao. Pindi Farao anataka kumuua, alitoka akaenda Musa, akafika sehemu kuna wanawake wasichana wa Yakubu wako wanasubiri kunywesha ng'ombe zao, mifugo yao. Sasa akawaambia, alivyowakuta wamesimama hawanyweshi, akawauliza kitu gani kimewasimamisha hapa? Wakamwambia sisi ni wachungaji, sisi ni wachungaji, lakini la nasqi hata yasidra alaina riaa naso. Anasema wakamwambia sisi tunachunga lakini hatunyweshi mifugo yetu mpaka tuhudumiwe na watu kwa kuturingishia kwa tuzidi nguvu. Kwa sababu walikuwa wanawake wasichana wawili. Sasa yeye Musa anasema katika kisa cha Mwenyezi Mungu yeye kukidhihirisha kile, anasema kuwa yule Musa aliwafunulia kisima cha kunyweshea, walikuwa wana nguvu za kukifunua, akawafunulia wakanywesha. Na alipomaliza kunywesha akakaa kidogo chini ya mti, akawa na kivuli, hapo nitavuka kidogo. Alafu wao kufikisha mifugo yao wale wasichana kwa baba yao Yakubu, aliwauliza kwa nini mmewahi leo?
Akasema tumekutana na kijana mwenye nguvu. Akatufunulia sisi tukanyosha kabla ya wale wanaume waliokuwa wanakuja wanamnyosha kanza, sisi tunamnyosha mwishoni. Sisi ndio maana tulikuwa tunachelewa. Sasa tumemkuta kijana pale, tumetukuta kijana pale akatufunulia kisima tukanyosha, ndio maana tumewahi leo. Hatukusubiri wale wanaokuja kwa muda wao. Sasa Nabii Yakubu akamwambia msichana mmoja, rudi hebu mtafute huyo jamaa, mwambie aje hapa. Sasa wao yule wale wanawake kumwambia Musa, wanamwambia wanahanu, sisi. Wao wakimwambia ni wana wa sheikhun kabir, abna, kana kwamba wasichana ni mabinti, bintu sheikhun kabir, sisi ni mabinti wa sheikh mkubwa, yani mzee mkubwa. Wao pale maana yake nasaba wanasema pale kwamba hakumaanisha katika nasaba ya elimu, walimaanisha kwa ni umri.
Kwamba ya umri.
Walikuwa sheikhun kabir, sheikh mzee mkubwa sana, bi maana kama angekuwa na nguvu angekuwa anakuja kujinyoshea yeye mwenyewe na kujichungia. Sasa wanawake wanachunga wasichana kwa sababu mzee hana nguvu tena.
Hana nguvu hiyo.
Sawa, inshallah. Kwa hiyo sheikh katika jina lile linakuja kwa nasaba au kwa pointi mbili, kuna sheikh wa elimu na sheikh wa uzee.
Sawa.
Sasa kuna ustazi. Ustazi aitwaye ustazi ndani ya jamii utamsikia, ukimsikia anaitwa ustazi ustazi. Kuna ustazi wa elimu vile vile ambaye katika kipindi cha mazungumzo ya elimu ya Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema alim, anasema huwa alimul ghaib, ndiye mjuzi wa mambo ya siri yote Mwenyezi Mungu. Sasa hayo yanakuja ilmu, alimu au ustazi ni lugha mbili za Kiarabu. Alustadhuna ni ina maana ni mjuzi wetu, ni mjuzi wa mtaa, ni mjuzi kati yetu. Ukimwita ustazi, mtu akimwita ustazi anamjua ni mtu mwenye elimu. Kwa hiyo kuna mwingine yote anaweza kuitwa ustazi kwa kuzoeleka ndani ya watu kwa mahubiri machache machache, lakini hajawa na elimu kubwa. Wenye elimu kubwa katika Kiarabu wengine wanaitwa ulamai, ambao ndio lile tamko nimesema al-ulamai sui, wajuzi wabaya. Kwa hiyo wajuzi wabaya anaweza kawa mjuzi wa elimu yoyote ile, hata ya dunia, sayansi, teknolojia zote hizi, hesabu, huwa ni alim, ni mjuzi kwa sababu amejifunza yale yote ambayo aliyachukulia tuseme certificate, akawa anaweza kaomba kazi kwa sababu kile kitu anakijua. Yule ni mjuzi. Sasa anakuwa mjuzi, lakini katika nasaba za mambo ya dini hajui.
Na maalim.
Maalimu wanapenda kumuita maalimu, ni mwalimu vile vile ni mjuzi, lakini wanampa nasaba ya maalimu kwa sababu aidha ni mwalimu katika madrasa, anafundisha watoto, ni imamu hapo. Sasa ndio walitolea ile ya kumuita maalimu kwa sababu yuko pale kwa ajili ya kuwa mwalimu.
Sasa wakati tupo madrasa wengine tulikuwa tunaita kwenye, tulikuwa tunamuona ni ustazi, kumbe ni maalim.
Ni maalimu.
Sawa.
Katika lugha nyingine ya Kiarabu wanamuita mutadarrisina, mfundishaji, wafundishaji. Mutadarrisina ni wafundishaji.
Sawa, mimi nikushukuru sana
Naam.
kwa maelezo yako mazuri, kwa mafundisho mazuri, kwa mtazamaji naamini kuna kitu amekipata, na naamini itakuwa ni mwendelezo kwenye kutoa masomo mbalimbali kwenye studio zetu za Simamia TV, maana tunakaribia pia mfungo wa mwezi wa Ramadhani.
Inshallah. Naam. Ramadhan.
Kwa tutakuhitaji zaidi.
Naam, inshallah.
Mtazamaji alikuwa ni Mr. Jibril, jina la kwanza umeniambia?
Munir Jibril.
Munir, Mr. Munir ambaye alikuwa nasi kwenye studio zetu za Simamia TV.
Si.
Tumezungumza mengi sana, lakini elimu mimi mwenyewe kuna vitu nilikuwa sivifahamu, nimevifahamu hapa. Naamini utaendelea kujifunza. Nyuma ya kamera yupo Uncle G. Asante.